Kanisa, nachukua nafasi huu kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjamboni, na wakaribisheni katika ibada yetu ya siku ya leo tarehe 21 mwezi huu wa 6. Tunasema karibuni sana katika ibada yetu. Kabla sijakaribisha spika yetu ya siku ya leo, ningependa kuwashukuru kwa sababu ya mwezi huu wa 6 jinsi tumeshirikiana kwa kazi zote hapa kanisani. Bwana aendelee kuwabariki. Na mkumbuke katika matangazo zetu ya kwamba Jumapili hii tarehe 21 ni siku yetu ya kutembelea wachungaji. Kwa hivyo naomba ya kwamba muweze kukumbuka jambo hilo ili Mungu atusaidie tunaposimama na hao. Tunaendelea pia kuombea taifa letu na kuombea nafasi hii ili tuweze kupewa nafasi ya kurudi kanisani. So tuendelee kuombeana na tuendelee kuombea jambo hili. Speaker yetu ya siku ya leo ni Reverend Dr. Silas Yego, Presiding Bishop, na yeye ndio atatuletea neno katika chapter ya pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. So na furaha siku ya leo kumkaribisha kanisani mwetu ili aweze kutuletea neno la Mungu tukiwa kanisa, tukiwa mbali ya kanisa, tukiwa nje ya kanisa letu. Naomba ya kwamba mutekee katika mtandao huu ili tuweze kubarikiwa katika kitabu hiki ya Matendo ya Mitume. Kwa hivyo tuombe ili nimkaribishe. Tuombeni. Baba uishie juu mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako katika kanisa. Asante kwa sababu umekuwa mchungaji wetu mwema, na siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 umetuleta tena mtandaoni ili tuweze kuleta neno lako kwa ajili ya watu wako. Naomba ya kwamba Mungu wapatie nafasi ya kusikiliza neno lako na Bwana aweze kupika hatua katika hali ya kutii neno lako. Naomba Mungu ya kwamba wanyenyekeshe mbele zako ili waweze kuona ya kwamba Mungu uwepo wako iko sehemu zetu sote hata manyumbani mwetu. Naomba ya kwamba wabariki katika ibada zao za nyumbani na hata wanaposikiliza neno la leo katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Naomba ya kwamba Mungu waendelee kudumu kwa sababu neno lako inatukumbusha kuhusu nguvu ambayo tunapata kupitia Roho Mtakatifu. Naomba ya kwamba Mungu tusikilize. Hatutasahau taifa letu. Endelea Mungu kutupatia umoja, endelea kuongoza viongozi wetu na endelea kusaidia madaktari wanapoendelea kushughulikia watu wako kwa shida hii ya ugonjwa hii. Bwana, endelea kututendea mema kwa sababu wewe Mungu huwezi kutuacha. Mbariki mtumishi wako sasa anapokuja mbele yako kuleta ujumbe huu. Bwana, umtumie jinsi upendavyo. Yeye ni chombo tu, lakini ujumbe itatoka kwako. Mwezeshe Mungu kwa muda wote ambao atasimama mbele yako. Bwana, waja Roho wako Mtakatifu atende kazi. Tunakuuliza haya kwa imani katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumishi.
Asante sana Reverend Moso kunikaribisha kwa siku hii ya leo kutoa neno la Mungu. Napenda kuwasalimu washiriki wote mahali popote mlipo, hasa washiriki wetu wa AIC Naisambu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kusimama mbele yenu leo ili nitoe neno kutoka kwa kitabu hiki ambaye ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kabla sijatoa neno, napenda pia kushukuru nyinyi vile Reverend aliwashukuru. Nilifurahi mno wakati mlitoa matoleo kubwa kwa ajili ya wamishinari. Na zaidi ya hiyo, mimi nashukuru sana kwa sababu naona kila Jumapili mnatoa pesa ya kutosha kukirimia watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana kanisa letu na muendelee hivyo. Leo tunaendelea na mafundisho ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Wiki ile ingine ndugu wetu Reverend Kimnyike aliwafunza nani aliandika kitabu hiki. Alisema iliandikwa na Dr. Luke, mtu msomi kabisa, na vile vile aliandikia Theophilus ambaye alikuwa pia mheshimiwa, mtu mkubwa. Kwa hivyo leo hii tunaendelea katika chapter 2 ya kitabu hiki ambaye ni chapter ambaye napenda tuendelee leo kujifunza mengi. Katika chapter 2 ni siku ambaye Roho ilishuka. Roho Mtakatifu ilishuka, na iliposhuka ilikuwa kama moto. Kwanza ilikuwa kama baridi kubwa, alafu baridi hiyo ndani yake kulikuweko na usia ambaye watu walisikia joto na moto, si moto ya kuchoma watu, na Roho ikateremka na Ingia kwa watu wa Kristo siku hiyo. Tukisoma katika chapter 2 hiyo anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi mno, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Kukatokea ndimi zikawaangukia zikawakawanyikiana kama ndimi za moto. So tunaona roho ilipokuwa ilifuma kwa kasi mno, na ilipofuma kwa kasi mno ikaingia kwa watu ambaye walikuweko kwa nyumba juu, walikuwa pamoja. Na mimi nataka kuhimiza Wakristo ya kwamba umoja ni kitu ya ajabu, inalete baraka. Kwa hivyo katika somo hili tunaona ya kwamba roho iliposhuka matokeo yake ilikuwa hivi. Matokeo ya Roho Mtakatifu ni kwamba waliongea kwa lugha tofauti. Watu waliongea kwa lugha tofauti. Siku hizo katika Yerusalemu kulikuweko na watu wengi kutoka makabila tofauti tofauti. Makabila zaidi ya 15 walikuwa wamekusanyika kwa Pasaka. Sasa hawa watumishi wa Bwana walipojazwa na Roho wakaongea na lugha na kila mtu akasikia lugha yake. So wakashangaa, hii ni nini? Huyu naongea lugha yangu, huyu naongea lugha yangu, na kila mtu zaidi ya 15 watu kabila 15 walisikia lugha zao zikiongewa. Kwa hivyo watu wakaingiwa na Roho Mtakatifu na wakaongea na lugha. Jambo lingine, walipata tiririko ya Roho, inaitwa kwa Kiingereza outpouring of the Spirit. Yaani Roho Mtakatifu ilijaa kila mtu. Kila mtu alikuwa na Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa imejaa. So siku hiyo ilikuwa siku ya kutimika kwa maandiko. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika Yohana 14 alimwambia hawa ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Na katika nyuma kidogo akamwambia, mimi nawaeleza hivi ya kwamba mimi nikienda nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi milele, ndiye Roho wa kweli. So hii ni timizo ya neno hilo ambaye Roho ya Mungu ilishuka vile Yesu alikuwa amesema na ikaingia kwa watu. Nitasema baadaye jinsi Roho ya Mungu inakaa ndani yetu. So hii ilikuwa timizo la hiyo neno, na watu wakaanza sasa kupata nguvu mpya. Mtu kama Petro alianza kuhubiri. Ukisoma katika mstari wa 14 mpaka 36 ni mahubiri ya Petro wakati amejazwa na Roho ya Mungu. Petro aliongea kwa nguvu sana na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alifafanua kikamilifu neno la Mungu kuhusu vile maandiko inasema. Tukisoma katika maandiko haya, alisema maandiko ya Yoeli, ambaye Yoeli asasema itakuwa mwisho, asema Mungu, nitamwakia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu watatoa maono, na wazee wenu wataota ndoto. Petro akaanza kufundisha watu ni nini imetokea. Akasema hili ni jambo ambaye ilisemwa zamani kwa maandiko ya Yoeli 2 ya kwamba kutatokea moto au Roho Mtakatifu ambaye itaangukia watu, na watu wataongea kwa lugha, na watu wataanza kuota ndoto. Kwa hivyo hii ilikuwa timizo kubwa sana siku hiyo. Vile vile ilikuwa timizo ya maandiko ya Daudi ambaye aliandika katika mstari wa 15, nilimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Kwa maana hutaniacha roho yangu katika kuzimu. Hii alikuwa anaeleza juu ya Yesu. Daudi alisema ya kwamba mwenye atakuja kutoka kwa damu hii yangu. Unajua Yesu Kristo ni wambari wa Daudi. Tunasema Yesu mwana wa Daudi. Akasema ya kwamba ninaangalia hata wacha yeye roho yake ikaa kwa kuzimu. So Petro alifundisha mafundisho mengi akitumia maandiko na nguvu. Hii ni kitu nataka kuhimiza watumishi wote, sisi wote ambaye tunatumikia Mungu, ya kwamba ukitumia maandiko, neno la Mungu inachoma roho za watu na tena inageuza. Na maandiko hiyo ikawabadilisha watu, na watu wakaanza kuuliza maswali katika mahubiri ya Petro. Na maswali ilikuwa katika mstari wa 37 na kuendelea mbele. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mahubiri ya ajabu kweli. Petro alihubiri mpaka neno la Mungu ikachoma mioyo ya watu, watu wengi, zaidi ya watu 3,000. Watu wengi sana. Mioyo yao ikachomwa na watu wakaweka mkono juu na wakapasa sauti yao kusema kwa Petro, tufanyaje? Tufanye nini? Petro akamwambia, tubuni ili mpokee huyu Roho Mtakatifu. Sisi tukuhubiri kwa neno la Mungu, neno la Mungu inachoma watu. Na katika kitabu hiki tunaona pia tabia ya Wakristo wa kwanza. Tumeona mahubiri ya Petro, na kumbukeni Petro alikana Yesu si miaka miwili iliyopita, ni juzi juzi. Juzi juzi tu Yesu alipoondoka akamwambia msifanye kitu, msiondoke hapa. Katika chapter 1 ambaye mlifundishwa last week, kaeni hapa mpaka mpate Roho Mtakatifu. Na mimi nafikiri ni siku chache sana, lakini Petro huyu alipatilishwa na Roho Mtakatifu, akawa mjasiri, akafundisha watu kwa uwezo wake mpaka watu wakawa na chomwa roho. So napenda tuone jambo lingine ambaye inafanyika neno la Mungu ikifundishwa. Tabia ya Wakristo wa kwanza, verses 41 to 47. Tabia ya Wakristo wa kwanza ni walidumu katika fundisho. Hao watu walitaka sana kujua neno la Mungu. Nao watumishi wa Bwana kama sisi watumishi wa Naisambu wakafundisha kabisa kikamilifu. Walikuwa pamoja kwa ushirika. Hao Wakristo wa kwanza walikuwa na ushirika kubwa. Pia walikula meza pamoja. Vile vile waliomba pamoja kwa manyumba zao na ombi la watu wote. Walishiriki mahali moja. Hiyo ni kanisa tabia ambaye napenda sisi kanisa letu la Naisambu na makanisa mengine waige. Tabia mzuri ya kutaka kusikia neno la Mungu ili ichome mioyo yetu, ili isaidie sisi kukua. Na hao walipokuwa wakaanza sasa kutoa matoleo yao bila kusurutishwa, kwa maana walisikia neno la Mungu, mafundisho ya Mungu. Tunafundisha au tuna mafunzo ambaye tunapata hapa leo ni nini katika somo hili? Mimi napenda kukusia mambo ambaye tunafunzwa katika somo hili. Jambo la kwanza, baraka inakuja tukiwa kitu kimoja kama kanisa la Kristo. Mukitaka baraka ya Mungu, muweni kitu kimoja. Muona chapter 2 verse 1 na 2. Walikuwa katika mahali moja na hawakujua roho itaingia. Walikuwa mahali moja huko juu na roho ikashuka. So baraka ya Mungu inashuka saa ile tunakaa pamoja. Na washukuru kanisa la Naisambu kwa umoja wenu. Kwa muda mrefu sana sijasikia mkikorogana. Hiyo ndio sababu tumekuwa na baraka ya Mwenyezi Mungu. Baraka inashuka peke yake kwa watu ambaye wanakaa pamoja. Namba 2, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila Mkristo.
Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila Mkristo. Ujue kutoka leo, wakati Roho huu ambaye tunaona hapa iliposhuka, ilishuka kwa kila mtu. Kila mtu. Ilishuka kwa kila mtu. Tiririko iliingia kwa kila mtu. Thank you. Roho ya Mungu inakuja kwa kila mtu. Umepewa uwezo wa kuombea watu, uwezo wa kusaidia maskini, uwezo wa kuhubiri neno la Mungu. Jambo la tatu, dumuni kwa mafundisho na kujisomea neno la Mungu ili uwekimike zaidi, usiingie katika mtego wa ibilisi. Namba 4, uwe mtu wa maombi siku zote. Uwe mtu wa maombi siku zote. Tunza ushirika ya waumini. Wewe usiwe mmoja ya kulete matatizo katika kanisa. Tunza ushirika ya waumini. Namba 6, endeni kwa nyumba ya Mungu kila Jumapili. Na sasa mimi nasema wekeni madhabahu katika manyumba zenu na muwe mkiomba katika manyumba hizo ili Mungu asikie maombi yenu. Wekeni madhabahu kila Jumapili. Leo hii wekeni madhabahu ya kuomba na kusikia ibada hii. Soma neno la Mungu. Na leo hii somo letu ni Matendo ya Mitume 1 mpaka 47. Msome neno hilo mkiwa nyumbani. Tuelewe ya kwamba kama kanisa ubatizo ni jambo la muhimu. Tuchunge ubatizo. Hiyo ni funzo ambaye tunapata hapa. Tubuni ili mubatizwe immediately. Na mimi naeleza ule amepokea Kristo na hajabatizwa ya kwamba ingia katika darasa la class ufundishwe na ubatizwe. La mwisho ninatoa baraka kwa sisi wote nikisema kanisa letu mubarikiwe na Mungu kwa neno hili ya Matendo ya Mitume chapter 2 au kifungo cha 2. Ni neno ina mambo mengi ambayo inafundisha. Hata ukijisomea mwenyewe utaelewa mambo mengine ambaye hujaelewa siku nyingine. Mungu awabariki sana na Mungu awe nanyi mahali popote mlipo, na tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru. Leo hii tumekusanyika katika mahali pa maombi, katika manyumba zetu na kila mahali ambaye tumekusanyika, na kila mtu au kila boma wameweka madhabahu ya kufanya maombi haya. Mimi nabarikisha kila mshiriki ambaye leo hii ameshiriki kwa maombi na kusoma neno hili la Matendo ya Mitume 2. Naombea ili waweze kuelewa zaidi ya yale nimesema. Endelea kuwabariki. Naomba tena ya kwamba wakibarikiwa kwa neno vile kanisa hili la kwanza ilifanya, walitoa matoleo. Naombea kanisa ili watoe matoleo huko nyumbani, wasiseme ya kwamba tunangojea Jumapili huko kanisani peke yake. Tunajua hii ni Jumapili ambaye tunatoa matoleo. Kila mtu katika nyumba yake na watoto wake na watu ambaye wanakaa pamoja watoe matoleo kwa ajili ya kazi yako. Asante Mungu, tunaendelea kuombea nchi yetu ya kwamba utaibariki na kuondoa janga hili na watu wote wa ulimwengu waweze kutembea na kushirikiana kama kawaida. Kama tulikukosea, utusamehe. Asante Mungu kwa kusikia maombi yetu. Bariki kanisa letu, wachungaji wote na wale wote wanahudumu. Naomba katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amena.